Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kuibuka kwa taarifa za kusimamishwa kwa Haruna Hakizimana Niyonzima kwa utovu wa nidhamu katika klabu ya wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans, mwenyewe ameweza kufunguka. Kiungo huyo fundi wa mpira Dar es Salaam Young Africans Haruna Hakizimana Niyonzima amevunja ukimya baada ya sintofahamu iliyojitokeza kuelekea mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club unaotarajiwa kupigwa Julai 3 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale saa 11 kamili. Niyonzima amesema anashindwa kuelewa utovu wa nidhamu aliyouonyesha, kwani alikuwa anaumwa na kusababisha kukosekana katika safari ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA dhidi ya Biashara United mkoani Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Anasema kuwa nilikuwa naumwa na dozi yangu ya dawa ilimalizika juzi Jumatatu. Siku iliyofuata nilikuwa niingie kambini, lakini wakati najiandaa kwenda kambini nilipata ujumbe kwamba sitakiwi kwenda kambini na sasa sitakuwepo kwenye mpango wa mechi ya Jumamosi dhidi ya Simba. Baada ya taarifa hiyo nilihoji sababu ni zipi, lakini sikupata jibu, hivyo nikaona busara ni kukaa kimya tu, alisema Haruna Hakizimana Niyonzima. Ikumbukwe tu kuwa yeye pamoja na Lamine Moro hawatakuwepo katika mchezo huo baada ya kocha Nasruddin au kuwepo katika mipango yake katika mchezo ujao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokana na kile kinachodaiwa kuwa wanafanya mambo ya utovu wa nidhamu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.